Mzazi mwenzangu niliachana naye akaoa mwanamke mwingine, alafu mimi nikarudi nikajitegemea mimi kama mimi.
Ulitaka niwe mimi.
Msikilizaji, karibu katika makala hii inayomhusu mwanamke mbunifu aliyejiajiri kupitia kilimo biashara cha miwa, kulea familia na kukuza kipato chake. Mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi, Shalom Lazaro. Mtaji wa jembe, shamba na ukulima wa miwa, Getruda Joseph Hamisi mwenye umri kati ya miaka 40 na 50, mkazi wa Nyegezi Mwembeni Igobinya jijini Mwanza, anafahamu fikra hii ndiyo njia ya kulisukuma gurudumu la maisha ili kuyakimu maisha ya familia yake.
Toka mwaka 2005 mpaka sasa hivi ndio nasomesha watoto wangu humo humo na mimi mwenyewe.
Kazi inayohitaji ushupavu wa hali ya juu, mama watoto wanne ameishabikia kikamilifu.
Siku za weekend ambazo siendagi shule namsaidiaga mama kulima asubuhi.
Huwa naamka saa 12:30, saa 1 kamili naondoka na watoto wangu, naenda shambani saa 6, saa 7 tunarudi. Fundishwa na kakaangu mimi, sasa hivi ni marehemu ashafariki, lakini yeye alikuwa ni fundi ujenzi. Hicho ninachokiona mpaka sasa hivi ndio kinaniletea pesa.
Juhudi zake zimemwezesha kulipia wanaye karo ya shule kando na kukidhi mahitaji ya kila siku.
Kinanufaisha mambo mengi kwa sababu watoto wangu wanakula, wanavaa, wanasoma, alafu vile vile imeshaniletea kama mwaka jana niliuza miwa nikapata kama 1,500,000 nikanunua kiwanja.
Hata hivyo, Bi Getruda hukumbana na changamoto kadha wa kadha.
Kilimo cha miwa ndio kigumu kwa sababu kinawasha, kinakatakata, watoto wakitoka huko wanalalamika, mama miwa inawasha alafu inakatakata. Na mimi nawaambia tulimeni tu ndio shida. Tumia jembe la mkono tu na watoto wangu nalima, nikishamaliza napanda miwa, naweka mbolea, na mbolea wanatumia tu ya mavi ya ng'ombe, mbolea ya kawaida.
Ama kwa hakika, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Safari yangu ya kukutana na Bi Getruda ilikuwa siku tatu awali. Nilijihimu alfajiri na mapema kuifunga safari mpaka anapoishi, umbali kama wa kilomita 10. Nachukua usafiri wa haraka, ni muhai asubuhi kabla hajaenda shambani. Nafika kwake, mlango umefungwa, ishara ya kwamba ameondoka. Kwa msaada wa majirani wenza, naelekezwa mahali shamba lake lilipo, umbali kama wa dakika 5 kutoka hapa anapoishi ukitembea kwa mguu. Mwanamke huyu mfano wa simba nyikani, nakuta amekwatua jembe hatua 12, shamba lenye ukubwa zaidi ya ekari 1. Ananieleza hatua za kilimo hiki.
Kilimo cha miwa unalima, ukishalima, ukimaliza unayagonga gonga yale maudongo yale makubwa makubwa, ukimaliza unachimba mashimo, ukimaliza unaweka mbolea, ukimaliza unapanda miwa kama unavyopanda mihogo, unaiacha ndani ya mwezi mmoja unaanza kuchipua. Ikishamaliza unapalilia huku unafukia, unapalilia zaidi ya mara 3 au mara 4. Ukianza kupanda juu unakuwa unaichubulia, alafu tena unaiwekea mbolea. Ukikata ile ya huku nyuma ndio unapanda, ndio inakuwa mbegu, au unaweza ukalima alafu ukachoma, vile visiki vinachipuka, unakuwa unalimia palizi na kuweka mbolea, inatokea.
Kadhalika anaeleza mazingira ya kilimo hiki kinapoweza kufanyika.
Ina sehemu yake bondeni, kwa mfano majarubani, ambapo sehemu unafanya kitalu, maji yanapita pasikauke maji.
Kwa zaidi ya miaka 15 sasa amekuwa akilima zao la miwa huku akikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kulima kwa kutumia jembe la mkono, na anaamini angekuwa mwanaume ingekuwa rahisi kwake kuifikia teknolojia ambayo ingemrahisishia kufanya kazi hiyo haraka.
Ningehitaji vitendea kazi labda kama gambuti, maana ya kuvaa yale gloves za kuvaa mkononi, labda na mbolea.
Kutokana na matokeo ya utafiti uliofanywa na Kituo cha Utafiti wa Kilimo Kanda ya Afrika unaonyesha kuwa ikilinganishwa na wanawake, wanaume katika sekta ya kilimo wana nafasi kubwa kupata rasilimali kama vile umiliki wa ardhi. Mkulima huyu mwanamke anaeleza namna alivyoweza miliki ardhi hiyo.
Hayo mashamba nilipewa mimi na baba yangu, yalikuwa ya bibi. Baba akasema na mashamba yake Sengerema, akasema sisi atuachie huko.
Gongo na fimbo yake ni jitihada zake, mfano kondoo asiye na mchungaji. Anaeleza hana darasa wala kuwahi pokea msaada wa kilimo hiki,
Hapana, hakuna serikali iliyowahi kuja kututembelea kutushirikisha, ni sisi wenyewe tu.
na kuwa mdadisi kufahamu jitihada zake kutafuta mitaji kwenye vyanzo vya kifedha utakaomwezesha kuinua kilimo chake kuwa cha kisasa.
Mimi mikopo serikalini naiogopa.
Kwa sababu ukiwa una vitu wanakuja wanakufilisi, labda kama watatupa bure.
Dhana hii hasi ya kutokuwa na imani dhidi ya taasisi za kifedha inampeleka mbali zaidi mkulima huyo hata juu ya mikopo midogo midogo kwa akina mama wenza.
Hiyo mikopo ya kina mama midogo midogo na naifahamu na huwa wananifuata, lakini wanaokopa huwa nawaona mfano. Mwingine anakwama kabisa, labda tu kachukua 200,000, hata ukienda kumuomba kweli 200,000 hana hata kitu chochote cha kujikwamua. Mimi naona tu ni shida, unabeba msalaba wa mwenzio. Bora mimi nihangaike mwenyewe tu nipambane.
Utafiti uliochapishwa na shirika la kazi duniani ILO miaka ya karibuni unaonyesha kuwa zaidi ya 80% ya maombi ya mikopo ilitengwa kwa ajili ya wanawake wajasiriamali, 90% iliiva kwa ajili ya kutolewa. Hata hivyo, ni 18% ya wanawake wajasiriamali ambao waliomba mikopo benki na 28% waliomba mikopo katika taasisi nyinginezo za kifedha. Hii ina maana kati ya wanawake watano, mmoja kati yao ndiyo mwenye uthubutu wa kuchukua mikopo hiyo. Henry Musa Rashdi, afisa mikopo kutoka taasisi binafsi ya Majigwa Financial Company Limited iliyopo wilayani Nyamagana jijini Mwanza, inayojihusisha na utoaji wa mikopo kwa riba nafuu kwa wajasiriamali na watumishi, anaeleza namna taasisi yake inavyoweza kutoa mikopo kwa wakulima.
Tunawasiliana na wataalamu ili kuweza kujua unapotaka mtu kumpatia mkopo lazima ujue cha kilimo anafanya kilimo gani na kilimo hicho anakifanya katika mazingira yapi. Utakuta mtu anataka pesa akafanye kilimo hichi ambacho mazingira yake sio rafiki.
Afisa anaeleza namna elimu watakavyoweza kuitoa kuwasaidia wakulima sambamba na ushauri wake kwa wale wenye dhana hasi kuhusu mikopo hiyo.
Wataalamu wa kilimo tutakuwa na vikao. Mtu akija anataka mkopo kwa ajili ya kilimo, tutateua siku maalum tukutane wale wote wadau wanaotaka kufanya kilimo na wataalamu wa kilimo ili uweze kuwapa elimu kwamba kilimo kipi kwa muda gani na mtaji upi ambao utakuwa rafiki kwa kilimo hicho, na wataalamu hao wataweza kutushawishi sisi na mapendekezo yao tutawafanyia kazi. Ushauri wangu ni kwamba hii mikopo asiogope. Mikopo ni kitu ambacho kinaweza kumuinua mtu sana. Cha msingi, unapochukua pesa ya mkopo uwe na malengo. Usichukue mkopo ukaenda kununua vitu ambavyo ni matakwa muhimu, sababu matajiri wakubwa nao pia wanakopa kwenye mabenki.
Shirika la Chakula Duniani FAO linaeleza kuwa wanawake wanachangia zaidi ya 40% ya nguvu kazi katika sekta ya kilimo, lakini mikopo haiwafikii kwa kiwango cha kuridhisha, jambo linalorudisha nyuma juhudi zao za kujikwamua kiuchumi na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa familia na taifa. Iwapo wanawake wangetumia sawia huduma za kifedha, huenda wangekuwa na maendeleo sawa na wanaume au hata kuwazidi kabisa. Narejea tena kwa Bi Gertruda, mkulima wa miwa, kumpasha habari hizi njema. Anasadiki naye anaeleza kiu yake endapo atachukua mikopo hiyo.
Hata leo mtu achukua hapa milioni 2 naenda kutafuta shamba vijijini kubwa la kulima dengu na mpunga, sababu dengu ni zao moja la biashara zuri, mpunga ili nipate chakula na kuuza.
Mbali na shamba la miwa, ananieleza ana shamba la mazao ya chakula alilonunua kwa faida ya kilimo cha miwa yapata ekari moja.
Na mwaka huu mvua haikunyesha. Nina shamba la eka moja nilipata madebe 3. Karanga nilipata kitini kimoja, labda kidogo miwa ndio yenyewe iko bondeni. Labda kama serikali kama itaamua kutuletea mashine ya kumwagilizia, lakini bila ya hivyo hakuna njia nyingine, kwa sababu kuna ukame sana. Halafu hamna mabomba kule, ni visima tu.
Mwalimu Buchwa kutoka shule ya msingi Nyamalango, ambaye pia ni mwanaharakati wa kujitegemea kupigania haki na usawa wa kijinsia, anaiasa jamii iwe na mtazamo chanya kwa mwanamke kama mkulima huyu wa miwa.
Kumwelimisha mwanamke sasa na kuelimisha jamii nzima. Kuna mifano mingi ambayo tunaiona ya wamama waliofanikiwa ambao wanakuwa ni msaada mkubwa kwa jamii inayowazunguka. Sasa hivi tuna mama yetu ambaye ni makamu wa rais, Mama Samia. Yeye ni mwanamke na tunaona anavyopigana na wanawake. Kwa zile jamii ambazo zinaendelea kuamini kwamba mtoto wa kike anatakiwa baki nyumbani kufanya shughuli za labda kuosha vyombo, kulima, kupikia watoto na vitu vingine, takiwa nao waione hiyo fursa ya wamama waliofanikiwa. Jamii ijue namna ambavyo inaweza ikawa inawainua wanawake. Ninachoweza kushauri jamii, inatakiwa iwaangalie na pia iwaone ni kama mfano.
Sawia katika kuling'amua hilo, mchungaji kiongozi kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God BMCC Mwanza, Mchungaji Valentine Mbuke, anatabakainisha suala hili kiimani.
Biblia haijapendelea, nataka wote wawajibike. Tunapokuja kwenye miundo labda ya jamii sasa hivi ya mambo ya haki sawa, haiondoi nafasi ya mwanamume na mwanamke. Inapokuja kwenye family, kuna hali ya kujali ambako kunakuwa associated na yeye.
mahitaji kama ya watoto wake, wale nini, waishi nini, wavae nini. Sio kitu mbaya, kwa sababu madamu ana uwezo wa kufanya hicho.
Narudi tena kwa Bi Gertruda, ananieleza namna ambavyo amekuwa akiwapata wateja wake ambao wengi ni watengenezaji na wauzaji wa juisi ya miwa.
Wateja wananifuata wenyewe tu nyumbani, kwa sababu waga wanakwenda wanatembelea mle mashambani, wanaangalia, wanaulizia hili shamba la nani, wanaambiwa ni ya fulani, wanaomba namba ya simu, wanakupigia. Wanatengeneza juisi.
Kijana Joshua Emmanuel ni miongoni mwa wateja wa Bi Gertruda, anafichua kinachomshawishi kwa mkulima huyo.
Mwaka wa tatu nafanya naye kazi. Miwa yake ni mizuri, vile vile ana bei nzuri sana. Anatujali hata sisi ambao tunanunua miwa kwake kwa ajili ya kwenda kutengeneza juisi. Nzuri, haangalii sana kupata faida, anaangalia sana namna ambayo anaweza akasambaza huduma yake vizuri. Kwa hilo limenisababisha mimi niendelee kuwa mteja wake wa kila siku.
Katika kulitilia mkazo hili, namtafuta waziri wa kilimo nchini Mheshimiwa Japhet Hasunga kwa njia ya simu kufahamu juu ya uwepo wa sera madhubuti zinazolenga kumsaidia mwanamke katika kilimo.
Sera zipo, na ndio maana tuna wizara inayohusiana na jinsi ambayo inawashughulikia zaidi wanawake. Unajua, wizara ya afya, wazee, wanawake na watoto ina sera hizo, lakini hizo sera unawafanya kwamba wasijisikie kama wao wanalingana na wanaume. Sisi tuna sera ile ambayo inalenga bila kutambua kwamba huyu ni jinsi gani, wote kwa pamoja tunataka wahusike.
Waziri Hasunga anaeleza nia ya serikali itakavyoweza kumwezesha mwanamke kujikita katika kilimo chenye thamani.
Tunataka kubadilisha kilimo chote kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kuwa kilimo cha kibiashara. Hiyo ni azma. Ili hilo liweze kufanikiwa, watu wote, makundi yote na jinsi zote, wote kwa pamoja tunataka kwamba wahakikishe wanashiriki kwenye kilimo ili waweze kuongeza tija. Upande wa mwanamke, serikali ilichokifanya ni kutengeneza baadhi ya mifuko. Kuna mfuko ule kwa kila halmashauri ambapo inatenga 10% kwa ajili ya vijana, kina mama na walemavu, ambapo wakina mama wanatakiwa kupewa mikopo ya 4%. Sasa hiyo 4% wanatakiwa wakawekeze kwenye shughuli za uzalishaji, na shughuli kubwa ambao wakina mama wanakuwa na uwezo wa kuwekeza ni kwenye kilimo. Pili, serikali ilianzisha benki ya wanawake ambao sasa hivi bahati mbaya haikuweza kufanya vizuri sana, ikatoa mtaji kwa ajili ya kuwawezesha wanawake kuwapa mikopo ya kila namna ili wasaidie waweze kuwekeza kwenye kilimo. Lakini sambamba na hilo, kwenye ofisi ya waziri mkuu kuna mifuko kadhaa kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama na vijana na kuwasaidia watu wengine wote. Lakini pia kuna mfuko ule wa uwekezaji ambao unatumika kusaidia watu wa jinsi zote ili waweze kunufaika na kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kilimo. Lakini kilicho cha mwisho zaidi ni kwamba sisi kwenye vyuo vyetu vya mafunzo na katika maeneo mengine ambayo tunapeleka vijana wetu kwa ajili ya kujifunza, mkazo uko katika kuhakikisha kwamba wengi wanakuwa ni akina mama ili wakajifunze kilimo cha kisasa, wapate maarifa ya kisasa, na wakirudi waweze kuongeza tija, waweze kuongeza maarifa na waweze kuongeza uzalishaji.
Bi Gertruda Joseph Hamisi, kilimo kwake ni mshumaa unaomwangaza kuiona nuru ya alfajiri. Leo, kesho, hata kesho kutwa, bado ndoto zake ni kilimo.
Yaani mimi siku za mbeleni huwa nategemea tu nikipata fedha labda nipate tena sehemu nyingine nikanunue shamba, kama nilivyokueleza, nilime mpunga, nilime dengu.
Kwa wanaobagua kazi, bila shaka mfano wa Bi Gertruda ni wa kuigwa. Jahazi langu limetia nanga hapo. Shalom Lazaro, mwandaaji na msimuliaji wa makala hii ya mwanamke mbunifu aliyejiajiri kupitia kilimo biashara cha miwa, kulea familia na kukuza kipato chake. Masalam.
I am who I am.